Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watazamaji wa MCL Digital, karibuni katika jiji la Milani. Hili ni jiji ambalo baadaye dunia itampata mwanasoka bora mwaka huu. Kuna wachezaji watatu ambao wanawania nafasi hiyo: Virgil van Dijk, mlinzi wa Liverpool, Cristiano Ronaldo ambaye anacheza hapa Italia katika klabu ya Juventus na Lionel Messi. Tunataka tuone kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, kwa sababu wiki chache zilizopita Virgil van Dijk amechaguliwa kuwa mwanasoka bora wa Ulaya. Tunataka tujue kama leo anaweza akachukua tena mwanasoka bora wa dunia mbele ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Iliwahi kutokea mchezaji akachaguliwa kuwa mwanasoka bora wa Ulaya lakini hakuchaguliwa kuwa mwanasoka wa dunia, kama iliwahi kutokea kwa Frank Ribery huko siku za nyuma. Lakini nimekuwa nikipita pita mtaani na hasa hapa katika jiji la Milan, nimeuliza mashabiki kadhaa kuhusu nani ana nafasi ya kuwa mwanasoka bora. Wengi wanasema kwamba wangependa kumuona Cristiano Ronaldo anachukua nafasi hiyo kwa sababu anacheza kwao Italy, na inamaanisha kwamba Italy itakuwa imetoa mwanasoka bora wa dunia. Kwa hiyo na ndicho ambacho wanakifikiria kwa kiasi kikubwa, lakini mpaka hapo baadaye tutakuja kujua ukweli halisi. Mimi nitaendelea kuwepo hapa na baadaye nitahamia katika jumba la Escala ambalo ndilo ambalo litafanyika tuzo hizo kwa ajili ya kuwapa habari zaidi za kwamba nani atakuwa mwanasoka bora wa dunia. Lakini niwaache kidogo mpaka muda huo. Kwa sasa, kwaherini.
Subscribe MCL Digital.